Kilichowafilisha wale naweza nikasema ni utoto. Mpira siku zote huwa Wale Waarabu ni utoto kwa sababu mpira kwanza walalala sana.
Ngoja, utoto wa nani hao?
Walalala sana. Afu mpira unatakiwa uchezeke na mpira siku zote huwa ni dakika 90 mpaka zitakazoongeza. Dakika za nyongeza ipo hivi. Ukiona wameongeza dakika 7, yani mpira uchezwe isipungue chini ya dakika 7 na kuendelea. Kwa hiyo wenyewe kilichoambiwa ni utoto, dakika zimeenda wakaona mpira umeisha, lakini mpira mpaka filimbi ya mwisho. Lakini vile vile mimi nataka kumpa credit ya Awesu Awesu, jana amefanya kazi kubwa sana, kazi kubwa sana. Yaani kama ataendelea vile atawafikisha Simba mbali, lakini vile vile kidogo au atakuwa abadilike. Sasa atakuwa abadilike kwa sababu yeye ukija kumwangalia Ahoua unaweza kumpa credit, namba zake zinambeba ndio, lakini yule kazi yake kubwa sio kufunga. Kazi yake kubwa ni kuwalisha, wala kwa mpira kama akiendelea nao wala kina Steven Mukwala wakina huyu mwingine nani huyu? Hapana, huyu Ateba watashindwa, yani kuja kuscore kwenye magoli 15 itakuwa ni kazi sana, kwa sababu yule ambaye atakao walisha yeye mwenyewe anataka kufunga. Kwa hiyo atakuwa angalia kazi yake kubwa ni kuwalisha watu, sio yeye kufunga. Asiwe binafsi sana. Lakini of course wamecheza vizuri, mimi napa credit yote. Kwa refa atakuwa apewe 100% na atakuwa pongezwe sababu alichokifanya ndio sawa sawa. Yaani ile ni fundisho. Mimi nakwambia yani katika marefa wote yule atakuwa apigwe makofi. Wamelalala sana. Yaani refa atakuwa kuwa vile.
Sasa bwana Chris ndo mvunje viti. Mmeng'oa viti 256.
Isha kuvunja vitu hawajangoa. Kwanza wewe vitu hawajangoa. Vile viti vimewekwa tu havijafungwa na nati kwanza.
Wewe ni muongo bwana, vile viti vimeng'olewa.
Nisikize mdogo wangu, kama umeingia kule kuna viti ambavyo vimefungwa na nati, kuna viti ambavyo vimekaa tu.
Sasa vimewekwa, kwa nini ung'oe?
Kitu cha kung'oa pale walizingua wachezaji.
Ngoja.